Mie siwezi kila nacho.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea taarifa ambayo inamuhusu Diamond Platnumz na ni taarifa ambayo ameweza kuitoa kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuweza kutufahamisha kwamba siku ya kesho tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2020 anaenda kusaini msanii mpya katika lebo yake ya WCB. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wa WCB, hii ni habari njema kwenu. Simba analeta kifaa kipya. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ni nani huyu ambaye anaenda kusainiwa siku ya kesho. Kila mmoja amekuwa akibaki njia panda kutaka kujua ni nani ambaye anaenda kusainiwa na Diamond Platnumz siku ya kesho. Si mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kusema kwamba anasaini msanii mpya. Takriban tunaelekea kutimiza mwaka toka aliposema, kama unakumbuka, ni muda mrefu sana kwenye zile Wasafi Festival za mwaka jana, muda mrefu sana kitambo alisema kwamba wanaenda kusaini msanii mpya. Kila mmoja akaa anajiuliza ni nani, wenye kuguess, huyu anasema fulani, walikuwa wanasema ni Ruby, wengine walikuwa wanasema Zuchu, wengine wakasema Hanstone. Kwa kila mmoja akawa anaweza kuzungumza lile ambalo analiona liko sahihi kwa upande wake, lakini mwaka ukaisha 2019 kakatika, hatimaye tumeingia 2020. Sasa siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Twitter aliweza kutweet na kuweza kuandika kwamba soon anaenda kusaini msanii mpya katika lebo yake. Kila mmoja akawa anasema wow, tunamsubiri. Aliandika kwamba introducing a new WCB Wasafi member tomorrow. I'm more than excited. Akaweka ile hashtag ya WCB for life, Wasafi for life, Lion said that. Simba akasema Boomplay Music TZ, akawa amewatag pale. I think hiyo ngoma labda ya kwanza hiyo msanii wake tutaweza kuisikiliza kule Boomplay Music. Kwa hiyo alisema kwamba introducing a new WCB Wasafi member tomorrow, kwamba tutatambulisha member mwingine, msanii mwingine WCB Wasafi katika ile lebo yetu ya waimbaji siku ya kesho. Kwa akasema I'm more than excited, kwamba mimi mwenyewe ni unajua ile anakuwa na shauku, anakwamba ana zaidi ya shauku ya kutaka kuona kile ambacho kitatokea kesho. Kwa hiyo watu wakaenda pale kudropisha comments zao, kwa sababu alitoa pia Twitter akaileta kule Instagram, wengine wakawa na repost familia yake kama vile Uncle Shamte amereposti, na hata Wasafi pia wenyewe kupitia Wasafi TV wakaweza kuriposti habari hiyo ya Chibu Baba Lao. Sasa kila mmoja akawa anasema kwamba kama Diamond Platnumz anasema I'm more than excited, je, sisi ambao tunataka kujua ni nani? Yeye anamfahamu but he is more than excited. Sasa sisi wengine tutakuwaje? Kila mmoja akawa anajiuliza. Watu mbalimbali wameweza kudropisha komenti zao katika ile post yake, lakini kila mmoja amekuja na utabiri wake kutaka kusema kwamba ni fulani ndo atasainiwa, ni fulani ndo atasainiwa. Kuna majina mawili sana ambayo yamekuwa yakitajwa miongoni mwa watu ambao watasainiwa, achilia mbali yale matatu yakitajwa huko nyuma, lakini sasa hivi kuna majina mawili ya watu ambao kila mmoja anatamani kuwaona, anatamani kuwasikia, anatamani kujua kama ndo kweli wanaenda kuwa signed under WCB Wasafi Class baby. Sasa miongoni mwao ni Zuchu. Wengi wanataka kumfahamu Zuchu ni nani. Wewe ambao umfahamu Zuchu, acha nikufahamishe. Zuchu ni mtoto wa Bi Khadija Omar Kopa. Huyu Zuchu, kama umetazama ile ngoma ya Superwoman ambayo imeandaliwa na Wasafi, utakuwa umemsikia mle ndani. Lakini pia huyu huyu Zuchu ni miongoni mwa waimbaji wa kike ambao wakipewa jicho la tatu, kuna kina Nandy wengi sana, unajua wako huko mtaani lakini hawajapata fursa. Tena wengine ni zaidi ya Nandy. Sikufichi, Zuchu kama akipikwa vizuri akapikika, na kama ndo yeye kweli anaenda kuwa signed and WCB, basi kuna msanii mmoja wa kike mkubwa sana ambaye amekuja kupatikana Tanzania. Yani anakuja kuongeza list ya wale wadada wakali ambao tumekuwa tukiwasikia katika game ya muziki ya Bongo Flava. Zuchu amefanya cover tofauti tofauti, sijaisikiliza ngoma ya Zuchu yake mwenyewe ametoa, lakini amefanya cover za Mbosso, alifanya cover ya Nadekezwa, akafanya cover ya Utamu ile ya Mbosso. Ukienda kuzisikiliza, ukienda YouTube hapo ukaandika Zuchu, utaona ngoma zake ambazo amefanya, hizo ni cover, na ana sauti fulani tamu kiukweli, ni nzuri. Yani ukimsikiliza tu wewe mwenyewe una enjoy kumsikiliza. Ni miongoni mwa wadada ambao wanaimba vizuri sana. Kwa hiyo watu wanahisi atakuwa ni Zuchu. Lakini jicho lingine limeenda kwa mtoto wa marehemu Banza Stone. Hapa nakuwa namzungumzia Hassan, wengi tukimfahamu kwa jina la Hanstone. Hanstone kwa mara ya kwanza Tanzania na dunia ilimtambua kupitia ngoma ya Maua Sama ya Yokote. Ukisikiliza ngoma ya Maua Sama ndio yule kaka ambaye mle ndani na Maua Sama kwenye Yokote, umeona? Na Hanstone ni mwandishi mzuri kabisa. Lakini pia utamsikiliza kwenye, amehusika kwenye Chibonge ya Aba Process, lakini baadaye akaja kuingia Jinako pale. Walitofautiana hata kwenye video hatukumuona Hanstone, walitofautiana kwenye sababu sijui za kibiashara. And that time ndo tukaambiwa kwamba Hans amekuwa upande wa Wasafi, kwa hiyo Wasafi wanataka kummanage, wanataka kumsign, atakuwa chini ya Wasafi kwa sababu ana kitu kikubwa sana. Hili pia alilikiri Tanasha, akasema ana kitu Kikubwa sana Hanstone, na ndiye Hanstone ndiye ameandika wimbo wa Lavi wa Tanasha ambao alimshirikisha Mbosso. Kama umeusikiliza ule wimbo wa Lavi wa Tanasha, Hanstone ndo ameuandika. Kwa hiyo ni miongoni mwa vijana ambao wana kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tusubiri tuone siku ya kesho itakuwaje. Kipindi kile mwaka jana Simba amesema kwamba anaenda kusaini msanii mpya, watu walikuwa wanasema labda atakuwa ni Ruby kwa sababu that time walikuwa wakihang sana na Ruby na stories zilikuwa nyingi sana kwamba Ruby anaenda kusainiwa Wasafi. Sasa sijui kama na trip hii itakuwa ni Ruby kweli au itakuwaje, lakini kwa Ruby sidhani, kwa sababu watu wanasema ukilinganisha yale maneno yalikuwa yanaendelea, wakawa wanamsema kwamba Diamond Platnumz anamdate Ruby, stories zikawa nyingi mpaka Ruby akawa anapigwa na mzazi mwenzake, wanasema kwamba hazikuwa nzuri. Kwa hiyo inaweza ikapelekea pia Ruby asiweze kusainiwa. Wengine wanasema pia Ruby ana kiburi, kwa muda mchache tu ambao alihang na Wasafi aliweza kuonyesha kiburi. Ni maneno ya watu, hatuwezi kujua nani mkweli kati yao na yale ambayo alikuwa akisema kwamba Ruby ni kweli alikuwa akiyafanya hayo au ilikuwaje. Wacha tuone itakuwaje, lakini siku ya kesho, and me also I'm so excited, nasubiri kuona itakuwaje hilo dude lililokuja kushushwa ni nani. Alafu inavyoonekana anatambulishwa kesho, alafu ana release ngoma yake kesho, anaachia ngoma kesho. Kwa hiyo tusubiri tuone utambulisho wake utakuwaje. Mtu wa kwanza kusainiwa WCB alikuwa ni Harmonize. Harmonize alisainiwa, tuliona. Mtu mwingine wa pili alikuwa ni Rich Mavoko. Usajili wake Diamond alivaa suti bwana, anaenda kumsaini Rich Mavoko, lakini tuliona waliachana pasi na kuwa na maelewano mazuri mpaka leo. Lakini mtu mwingine ni Harmonize, wameachana na ndo sasa hivi imekuwa battle to battle, wamekuwa wakishindanishwa, wakilinganishwa na tunaona hawana story nzuri. Mtu mwingine ambaye alitoka baada ya kusainiwa Rich Mavoko alikuwa ni Rayvanny. Baada ya Rayvanny alikuja Lava Lava, alafu akaja Mbosso. So after Mbosso tunatarajia kuona msanii mwingine ambaye tunaambiwa atasainiwa kesho. Mtu mwingine ambaye yuko pale ni dada yake. Usajili wa dada yake haukuwa kama wasanii wengine, unaona sijui vyombo vya habari vimekuja sijui nini. Dada yake ni mtu ambaye alikuwepo since inaanzishwa WCB, kwa hiyo aliingia ndani. Ni kama vile unajenga sehemu, yani kuna vitu utavikuta pale uvitoi, unabidi uviendeleze, vikija vipya vitakikuta kile. Ndivyo ambavyo Queen Darleen aliweza kukutwa na watu wengine. Kwa hiyo watu wanasema kwamba tuliona mwisho wa Harmonize na Diamond Platnumz haujawa mzuri, mwisho wa Rich Mavoko na Diamond Platnumz haujawa mzuri. Hawa wengine wameendelea kukaa kwa sababu watu wanasema kwamba nyota zao zipo kama tu zipo zipo tu, yani hazing'ai sana wala hazichomi kiasi hicho, ndio maana wameendelea kukaa pale kwa mujibu wa maneno ya watu. Je, huyo ambaye anakuja kusainiwa kesho, wewe unafikiria atakuwa ni msainiwa namna gani? Na unadhani ni kweli ule kusema kwamba hatoweza kupindua kama watu wawili walivyofanya? Dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Tusubiri kesho itakapokuwa tuone Simba akiweza kusaini msanii mpya. Anasema he's more than excited. So tusubiri tuone kama tu yeye ana shauku kubwa sana ya kutaka kumuona huyo msanii mpya ambaye anaenda kumsaini kesho. Sisi mashabiki tuna nini? Wacha tuone kitakachotokea, lakini kila mmoja amekuwa naye pia ana shauku. Haya bwana, kama ni Zuchu basi kila laheri. Zuchu ni mtoto wa Khadija Kopa kama ambavyo nimekujuza, anaimba vizuri kiukweli. Nenda YouTube kaandike Zuchu, utaona baadhi ya cover ambavyo amefanya, utamsikiliza vizuri. Ni mdada ambaye anaimba vizuri sana na nahisi ataenda kuleta mapinduzi. Kama ni yeye atasainiwa basi Queen Darleen ajipange, kwa sababu watu wanasema Queen hana nyota hiyo. Yani Queen nyota yake kama sijui ya nini, yani haishout, haingai, haisisimui. Lakini kama ni msanii wa kiume pia anaenda kusainiwa huyo Hanstone ambaye tunaambiwa ni Hanstone, pia kuna watu wajipange, watu kama kina Lava Lava. Watu tena wanasemaga tena Lava Lava naye nyota yake kama ya Queen Darleen tu, anajua kuimba vizuri na sauti tamu, lakini watu wanasemaga kama Queen Darleen tu, yani haishout, yani hawi hivyo kabisa. Si unajua maneno ya watu muda mwingine wanakuwaga wanapenda tu kumsemea mtu akiona kama nyota yake haiwaki au nyota yake iko vipi. Kwa hiyo wacha tuone kitakachotokea, ni nani ambaye ataweza kusainiwa siku ya kesho pale WCB Wasafi. Lakini watu wanasema kwamba hata huyo ambaye anakuja kusainiwa Wasafi inabidi ajipange, kwa sababu sasa hivi Wasafi imekuwa ya moto. Kila mmoja anahitaji kufikia sehemu kubwa, kila mmoja anahitaji sasa hivi kuwa top, kutoka Diamond yeye ndo aweze kufuatia. Kwa hiyo kama anakuja kusainiwa Wasafi Hanstone, anakuja Zuchu, inabidi wajipange haswa haswa. Okay, shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Asante kwa kuendelea kufuatilia YouTube channel yetu ya BoraMedia. Usikose kusubscribe kwa ambaye hujasubscribe YouTube channel yetu ya BoraMedia, bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Baada ya hapo utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pale ambapo tutakuwa tunakujuza taarifa mbalimbali. Unaweza pia kutufuatilia kupitia Instagram page yetu @BoraMediaTZ, ukaweza kudropisha comment yako huko, alafu tutaiona. Mimi naitwa Fatma, kwa heri.
I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey.
Mapenzi kama kuna mwalimu anipeleke shule, mie siwezi.